Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na kukaribisha hapa Kenya kwa ziara yako ya kwanza ya kirasmi katika taifa letu la Kenya. Na tunasema hii kwa ukweli ni safari ya kihistoria, safari ambaye yaelekeza uhusiano wetu kama nchi mbili, nchi ya Jamhuri ya Tanzania na Jamhuri ya Kenya, na uhusiano wetu ambao umeenda na umeanza kule ambapo tulikuwa tunapigania uhuru wetu. Lakini pia ni safari ya kihistoria kwa sababu ni safari ya kwanza kutembelewa na rais mama wa kwanza katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Na kwa hivyo tunakupongeza na tunakupongeza sana kwa nafasi ambayo umepatiwa kuiongoza nchi ya Tanzania, na pia tukupongeza kwa uchaguzi wako hivi karibuni wakati ulichagua kuwa mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Hongera sana, pongezi sana kwako. Safari hii yako inatupatia nafasi ya kurenew bilateral relations zetu, na sisi kwa upande wetu tunataka tukuhakikishie ya kwamba taifa la Kenya na serikali yangu itakuwa wa mstari wa mbele kufanya pamoja nawe na serikali yako kuhakikisha ya kwamba umoja wetu, haswa umoja wetu kama mataifa ya Afrika Mashariki, umoja wetu kama nchi jirani utaendelea kuimarika na uwe uhusiano wa kudumu na ambao utakuwa wa manufaa kwa wananchi wa nchi zote mbili. Leo hii tumepata nafasi ya kuongea pamoja na Mheshimiwa Rais mambo ambayo inahusu nchi zetu mbili, nchi ambazo zimeunganishwa sio tu kwa kijiografia lakini kwa culture common ambaye tuko naye. Tumeunganishwa pia kwa lugha, tumeunganishwa pia kwa heritage ya nchi zetu mbili ambazo zote ni share, pamoja na kinship ile ambayo tuko naye kati yetu ambaye imeanza kutoka enzi za babu zetu. Sisi kama Wakenya twashikilia nchi ya Tanzania sio tu kama nchi jirani, lakini kama nchi ndugu. Na ndipo wakati nilimkaribisha mara ya kwanza Rais Suluhu Hassan, nilimkaribisha kwa kumwambia karibu nyumbani, kwa sababu ako nyumbani. Tumepata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali na tumekubaliana ya kwamba tuta re-energize ile Joint Commission of Cooperation kati ya nchi zetu mbili, na mawaziri wetu wameambiwa wahakikishe ya kwamba wanakutana mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kuzingatia uhusiano wetu na kuweza kutatua shida ndogo ndogo ambazo zinasumbua wananchi wetu wakati wanafanya biashara kati yao, wakati wanatembeleana kati yao, wakati wawekezaji wanakuja aidha kutoka Tanzania ama kutoka Kenya, kuhakikisha ya kwamba tumerahisisha mambo yote ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kiculture ambayo itatusaidia kujenga taifa letu la Kenya na taifa letu la Tanzania kwa njia ambayo itakuwa ya manufaa kwetu sisi wote. Tumekubaliana pia ya kwamba mambo ya mawasiliano tutaendelea kuona vile tutayaimarisha kutoka safari za ndege, safari za reli, safari za kupitia baharini na kule upande ya kanda ya ziwa, safari za barabara, na pia tukasema tutaweka haswa importance ya kuharakisha barabara ya kutoka upande ya Malindi kuelekea Lungalunga mpaka tufike Bagamoyo. Pia tukasema ya kwamba tutafurahia sana tukiona tukiweza tena kuanzisha safari zetu zile zilikuwa zipo kule Lake Victoria, wakati wananchi na mizigo ilikuwa inatembea kutoka upande ya Jinja kuja Kisumu kuelekea kule Mwanza na Bukoba, na ikarahisisha wakati huo mwenendo wa wananchi wetu na kuzalisha pia biashara kati ya wananchi wetu. Kwa hivyo tumepata nafasi ya kuongea mambo mengi ya muhimu, pia mambo ya usalama wa nchi zetu na wananchi wetu, na vile tutasaidiana kuhakikisha kwamba tuko na usalama kati yetu, kati ya wananchi wetu, haswa tukielekeza mambo ya kupigana na ugaidi katika sehemu zetu. Tumekubaliana pia ya kwamba na tumeweka mikataba haswa ya mambo kuhusu kujenga pipeline ya gas kutoka Dar es Salaam mpaka Mombasa, na hiyo itarahisisha bei ya stima katika nchi yetu na itasaidia pia kuhakikisha ya kwamba industry zetu zinaweza kupata pia stima na energy ambaye ni environmentally friendly katika taifa letu la Kenya. Tumesema pia ya kwamba tuko na mkataba mwingine ambao tumeweka kidole wa kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha uhusiano wetu kwa mambo ya culture, social integration and national heritage ambayo italeta wananchi wetu pamoja hata zaidi, na mambo mengine mengi kuhusu mambo ya utalii, mambo ya aviation na mambo mengi ambayo tumeweza kuongea. Yote siwezi niyaseme hapa. Nataka kumalizia tu kwa kusema ya kwamba tuko na furaha tele, tuko na furaha tele siku ya leo tukikukaribisha, kwa sababu wewe tunakuona kama dada yetu, wewe tunakuona kama ndugu yetu, na nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya ni kitu kimoja, na safari hii itaenda mbali sana kuhakikisha ya kwamba uhusiano wa nchi zetu mbili utaendelea kuimarika. Kwangu mimi nikupatie ahadi yangu ya kwamba tutaendelea kufanya kazi hapa kwa hapa mpaka tutimize malengo yale waanzilishi wa mataifa letu walitupatia: uhusiano mwema, ujirani mwema, uchumi mwema kwa wananchi wa Kenya na Tanzania na kwa Afrika Mashariki kwa jumla. Kwa hayo machache, Rais Hassan, nasema karibu Kenya, karibu nyumbani,
Asante. Asante sana.
na natarajia hivi karibuni kuweza kutimiza mwaliko wako pia wa kutembelea nchi ya Tanzania, ndio tuendelee kuimarisha uhusiano huu. Kwa hayo machache nasema karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.